الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Tunaendelea na darasa yetu ya kitabu Al-Qawaid Al-Arba cha Al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, na huenda ikawa leo tunahitimisha kitabu hiki, kwa kitabu hiki ni kifupi zaidi kuliko kilichotangulia na masaili yake si marefu sana, na mengi katika yaliyotajwa humu yamefafanuliwa zaidi kwenye vitabu vijavyo ambavyo pia viko katika orodha ya kusomwa. Kwa biidhnillah tutasherehesha la kadri alhaja, kiasi cha mahitajio, na huenda tukahitimisha kitabu hiki leo lailata athani ashar min shahri Dhilqa'da sana 1435 min alhijra. Tuko katika alqaida athalitha, alqaidatu athalitha, qaida ya tatu katika zile qawaidi nne ya kitabu hiki Alqawaid Alarba, qaida nne. Tuko katika alqaidatu athalitha. Anasema almuallif rahimahullahu ta'ala, akiunganisha kule nyuma aliposema i'lam, anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhahara ala unasi. Masala ya shafaa itafafanuliwa zaidi katika kitabu tauhid, na kitabu tauhid na vitabu vinginevyo tutakavyovisoma insha Allah. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ظهر على أناس متفرقين في عبادتهم، منهم من يعبد الملائكة ومنهم من يعبد الأنبياء والصالحين ومنهم من يعبد الأشجار والأحجار ومنهم من يعبد الشمس والقمر. وقاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يفرق بينهم. والدليل قوله تعالى: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله، الأنفال. ودليل الشمس والقمر، أي دليل عبادتهم للشمس والقمر، قوله تعالى: ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون، فصلت. ودليل الملائكة قوله تعالى: ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم Ba'da idh antum muslimun, katika suratu Al Imran. Wala ya'murakum an tattakhidhu almalaikata wan-nabiyyina arbaba ya'murukum bil-kufri ba'da idh antum muslimun. ودليل الأنبياء أي دليل عبادتهم للأنبياء قوله تعالى: وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب. ودليل الصالحين قوله تعالى: أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. الإسراء. ودليل الأشجار والأحجار قوله تعالى: أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. وحديث أبي واقد الليثي رضي الله عنه قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم إلى حنين ونحن حدثاء عهد بكفر وللمشركين سدرة يعكفون عندها وينوطون بها أسلحتهم يقال لها ذات أنواط، فمررنا بسدرة فقلنا: يا رسول الله اجعل لنا ذات أنواط كما لهم ذات أنواط. الحديث. طيب، tukianza na qaida hii, anaeleza almuallif rahimahullahu ta'ala anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam dhahara ala unasin, alidhihiri kwa watu ambao dhahara ala unasin mutafarriqin, alidhihiri kwa watu waliokuwa wametofautiana fi ibadatihim, katika ibada zao. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipodhihiri, alidhihiri kwa watu ambao walikuwa ni wenye kutofautiana katika ibada zao. Minhum man ya'budu almalaika, wapo miongoni mwao waliokuwa wakiabudu malaika. Wa minhum man ya'budu alanbiyaa, na wapo miongoni mwao waliokuwa wakiabudu mitume, wasalihina, na watu wema. Wa minhum man ya'budu al-ashjara wal-ahjar, na miongoni mwao wapo waliokuwa wakiabudu miti na mawe. Wa minhum man ya'budu ash-shamsa wal-qamar, na wapo miongoni mwao waliokuwa wakiabudu jua na mwezi. Waqatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na akawapiga wao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam yufarriq bainahum, na hakufarikisha baina yao, hakutofautisha kwamba huyu anaabudu jiwe na huyu anaabudu nabii, kwa hiyo afadhali huyu anaabudu nabii kuliko anaabudu jiwe, hakutofautisha. Walam yufarriq bainahum, na hakufarikisha baina yao, hakutofautisha baina yao. Wadalilu qawluhu ta'ala waqatiluhum hatta la takuna fitna, na dalili ni kauli yake Taala, wapigeni wao mpaka isiwepo fitna yoyote, mpaka isiwepo tena shirki yoyote. Fitna kwa maana ya ashirku billah. Wayakuna ad-dinu kulluhu lillah, kuna kulluhu hamna. Baadhi ya chapa atakuwa amenukuu katika Bakara 100 na ngapi? 19, sio? 193 Baqara. Kwenye Baqara hakuna kulluhu. Chapa nilionayo mimi amenukuu katika Al-Anfal. Aya ndio hiyo moja, tofauti ni kulluhu. Katika Baqara hakuna kulluhu, na katika Al-Anfal kuna kulluhu. Waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, pigeni wao mpaka isiwepo tena shirki na iwe dini yote ni ya Allah, yani iwe ni tauhidi peke yake, abudiwe Allah tabaraka wa taala peke yake. Kwa hiyo kuambiwa hawa wengine waache, hawa ambao wanaabudu as-salihin na wanaabudu anbiya, hawa kidogo wana afadhali, lakini hawa waliokuwa wakiabudu mawe na miti, hawa ndio wapige. La, falam yufarriq bainahum waqatalahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam walam yufarriq bainahum. Na ushahidi wa kwamba hakufarikisha kauli yake taala, waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Katika Baqara imeshia fa in intahu, fa in intahu fala udwana illa ala adh-dhalimin. Na katika Al-Anfal faqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah fa in intahu fa inna Allaha bima ya'maluna basir. Kuna baadhi ya waandishi wanaandika vitabu kuhusu ayati za Qur'an, al-ayatu al-mutashabihat, alafu zitaja aya zote zinazofanana na tofauti zake. Kitabu kizuri kwa waliohifadhi Qur'an, wale ambao wana ihtimamu na hifdhi. Kwa mfano kama aya kadabi ali firauna walladhina, ziko ngapi hizi kadabi ali firauna? Kadabi ali firauna walladhina min qablihim kadhabu biayatina, kadhabu biayati llahi kadhabu biayatina faakhadhahum Allahu bidhunubihim wallahu shadidul iqab. Alafu nyingine ziko kama tatu au nne hivi, hamjafuatilia. Kwa hiyo hii tofauti baina ya kama vile aya ile katika haji na nini na Luqman, dhalika bi anna Allaha huwa alhaq wa anna alladhina yad'una min dunihi albatil. Katika aya nyingine walladhina yad'una min dunihi huwa albatil. Naam,
أنما يدعون من دون.
dhalika bi anna Allaha huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil wa anna Allaha huwa alaliyu alkabir. Kuna tofauti baina ya huwa katika alhaji kuna huwa, katika Luqmani hakuna, au bilaks, dhalika bi anna Allaha huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil, katika alhajj. Kwa katika Luqmani itakuwa hakuna huwa. Kwa hiyo kuna aya zinafanana kama hivyo, ni vizuri ukazifahamu usichanganye. Kwa moja katika hizo ni hii, waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah, katika Baqara ya 193, wa yakuna ad-dinu lillah fa in intahaw fa inna Allaha fa in intahaw fala udwana illa ala adh-dhalimin. Baqara, fa in intahaw fala udwana illa ala adh-dhalimin. Na hii waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, kwa tawkid, fa in intahaw fa inna Allaha bima ya'maluna basir. Almuhim, kama kuna chapa ziko tofauti, kuna moja ya Baqara, nyingine Al-Anfal, hakuna tatizo kwa sababu mahali shahidi iko pale pale, waqatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Wa dalilu ash-shamsi wal-qamar, na dalili ya kuabudu kwao jua na mwezi, yani wadalilu ash-shamsi wal-qamar taqdiruhu wa dalilu ibadatihim, wa dalilu ibadatihim lish-shamsi wal-qamar, Na ushahidi wa kuabudu kwao jua na mwezi, yani katika anatoa ushahidi wa kwamba wapo katika watu ambao walikuwa wakiabudu jua na mwezi, na ushahidi wa hilo ni kauli yake Taala. Ataja kauli yake Taala katika Surat Fussilat aya 37 aliposema Allah tabaraka wa taala, wa min ayatihi al-lailu wan-nahar, wa min ayatihi al-lailu wan-nahar, na miongoni mwa alama zake, alama za uwezo wake, alama za upweke wake, kwamba yeye ndiye anastahili kuabudiwa peke yake, ni al-lailu wan-nahar, usiku na mchana. Ukieleza hapa tu kwamba ni ushahidi wa kuwa Allah tabaraka wa taala ndiye anastahili kuabudiwa kwa sababu ya usiku na mchana. Huu usiku na mchana tu ukiuelezea mambo yake ni marefu, kwamba mwanadamu hawezi kujitosheleza kuishi bila ya kuwepo vitu hivi viwili, al-lailu wan-nahar, hawezi kuishi kwa kimoja katika hivi, na Allah tabaraka wa taala ameweka siri kubwa ndani yake. Kwa miongoni mwa alama za uwezo wake na alama za kuwa yeye ni mpweke anastahili kuabudiwa ni huu usiku na mchana, usiku na mchana. Washamsu walqamar, na jua na mwezi. Kama mtu atakaa atatafakari na akataamali juu ya ayati llahi alkauniya, hasa shamsu walqamar, basi atafahamu kwamba Allah ndiye anastahili peke yake kuabudiwa. Kwa hiyo akasema la tasjudu lishamsi wala lilqamar, basi msilisujudie jua wala mwezi. La tasjudu lishamsi, msilisujudie jua, wala lilqamar, wala msisujudie mwezi. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahun, na msujudieni Allah ambaye ameviumba vitu hivyo. In kuntum iyyahu ta'budun, mkiwa nyinyi yeye tu mnamwabudu. Kama mlikuwa mnataka kumwabudu Allah, basi haina haja kupitia kuabudu jua na mwezi, na mshajua kwamba ash-shams wal qamar ni makhluqatani, ni viumbe viwili vimeumbwa na Allah tabaraka wa taala. Allah ndiye aliyeviumba, al-lailu wan-nahar kadhalika min khalqi Allah. Kwa hiyo la tasjudu lishamsi wala lilqamar. Ametaja ash-shams wal-qamar kwa sababu hatujapokea kwamba kuna watu walikuwa wakiabudu usiku na mchana. Au mshakusikia kwamba kuna watu wao walikuwa wakiabudu usiku, usiku unaabudiwa, na wengine labda wanaabudu mchana, pengine labda wapo, lakini sasa hawakuwa na nguvu, siwezi kujua, wallahu a'lam. Lakini ahlul ilmi wanataja, wanasema imetajwa la tasjudu lishamsi walqamar, msilisujudie, la tasjudu lishamsi wala lilqamar, msilisujudie jua wala msilisujudie mwezi. Imetajwa ash-shams wal-qamar kwa sababu walipatikana watu ambao walikuwa wakiabudu ash-shams wal-qamar. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahun, na msujudieni Allah ambaye ameviumba vitu hivyo. In kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa nyinyi yeye tu mnamwabudu. Kwa hiyo hawa walikuwa ni sampuli au ni kundi katika Waarabu walikuwa wakiabudu jua na mwezi. Kadhalika almajus, Waajemi, Mapeshia walikuwa wakiabudu jua, si walikuwa mpaka sasa. Katika majusi walikuwepo wanaabudu jua, wanaabudu moto, wanaabudu moto, kadhalika wanaabudu jua. Mfahamu? Wa minhum man kana ya'budu almalaika, wa dalilu almalaika, wa dalilu ay dalilu ibadatihim lilmalaika qawluhu ta'ala, na dalili ya kuabudu kwao malaika, kwamba kuna watu walikuwa wakiabudu malaika. Iko wapi walikuwa wakiuliza? Kuna watu walikuwa wakiabudu malaika. Aya imekuja wala ya'murakum an tattakhidhu almalaikata wannabiyin arbaba ayamurukum bilkufri ba'da idh antum muslimun. Kadhalika anasema Allah tabaraka wa taala, na wala hakukuamrisheni nyinyi kuwafanya malaika kuwa ni na manabii kuwa ni miungu wenye kuabudiwa. Hivi atawaamrisheni nyinyi ukafiri baada ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Suratu Al Imran aya 80. Kadhalika katika suratu Saba Allah tabaraka wa taala pia amelishiria hili kwamba kuna watu walikuwa wakiabudu malaika. Anasema wa yauma nahshuruhum jamia, kumbuka siku tutakaowafufua wote. Thumma naqulu lilmalaika, kisha tutasema kuwaambia malaika. Katika qiraa cha Hafsi imekuja kwa ya, sio wa yauma yahshuruhum jamia thumma yaqul wa yauma yahshuruhum jami'an. Hiyo haiko hapo, msije mkaangalia kwenye vitabu, tutilia nguvu tu katika ile wala ya'murakum an tattakhidhu almalaikata wan-nabiyina arbaba. Kwa dalili nyingine kuonyesha kwamba kuna watu walikuwa wakiabudu malaika ni kauli yake Taala, wa yauma nahshuruhum, nakumbuka siku ambayo tutawafufua wao. Thumma naqulu lilmalaika, kisha tutawaambia malaika, tutawauliza ahaulai iyyakum kanu ya'budun, ahaula, hivi hawa, ahaulai kanu iyyakum kanu ya'budun, hivi hawa walikuwa wakiwaabuduni nyinyi. Tukusanya wale washirikina wote ambao walikuwa wakiabudu malaika, na malaika watasimamishwa, wataulizwa pale, hivi hawa walikuwa wanawaabudu nyinyi? Qalu subhanak, watawaruka, sio? Qalu subhanak, watasema kutakasika na makosa ni kwako. Kuna Kiswahili cha Kiamu kinachotumika, lahaja ya Amu, watu humu hutumia katika kutafsiri neno subhana, lahaja ya Lamu, wanasema subhanak, kutakasika na mawi ni kwako. Mawi, mawi ni makosa. Hii ni Kiswahili ambacho hakitumiki huko, lakini watu huko Amu wajua. Kwa kila ni sawa sawa kila watu ukazungumza kwa lahaja yao na lugha yao, watu wakuelewe, sio? Kwa kutakasika na makosa, maadamu neno mawi maana yake ni makosa, mui ni mkosaji katika lahaja ya Kiamu, lakini kwetu tutumie makosa. Kwa hiyo kutakasika na makosa, subhanak, kutakasika yani ni kutakasa au kutakasika na makosa ni kwako. Qalu subhanak, watasema kutakasika na makosa ni kwako. Anta waliyuna, wewe ndiyo mtetezi wetu, wewe ndiyo mpenzi wetu, utamwambia Allah tabaraka wa taala. Min dunihim, kinyume na wao, sisi hatuhusiki na wao, habari zetu na wao tofauti. Itabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u. Allah tabaraka wa taala asema kumbuka watakapojitenga na kuwaruka wale waliofuatwa, kuwaruka wale waliowafuata. Mbona nyinyi mlikuwa mkiabudu? Sisi hatumo, hao wenyewe tu. Bal kanu yaabuduna aljinn, wao walikuwa wakiabudu majini, sio? Kwa hiyo watawaruka. Kama kuna watu walikuwa wakiabudiwa, wataambiwa na nyinyi ilikuwaje? Watawaruka, mimi sihusiki. Isa ataulizwa vipi? Mimi siwajui hao. Bali limetajwa ndani ya Qur'ani namna itakavyokuwa, tutaisoma aya hiyo katika alizozitaja muallifu rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo walikuweko watu katika Waarabu na wengineo wanaomshirikisha Allah na malaika, wakiwaabudu malaika. Wazi? Walikuwepo katika watu katika Waarabu walikuwa wakiabudu malaika. Sasa Allah anathibitisha kwamba siku ya Kiyama malaika watawakataa watu hao. Wa yauma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lilmalaika ahaulai iyyakum kanu ya'budun ha qalu subhanak anta waliyuna min dunihim. Sikumbuka siku ambayo tutawakusanya wote, tutawakusanya wao wote, kisha tutawaambia malaika, hivi nyinyi hawa walikuwa wakiwaabudu nyinyi? Watasema hapana, kutakasika na makosa ni kwako wewe, ndio kipenzi chetu, wewe ndiye mtawala wetu. Kinyume chao sisi hatuna urafiki na wao, wewe ndiye rafiki yetu sisi, subhana. Kadhalika katika ushahidi wa kwamba walikuwa wakiabudu anbiya, qauluhu ta'ala wa dalilu al-anbiya'i ay wa dalilu ibadatihim al-anbiya wa dalilu ibadatihim al-anbiya qauluhu ta'ala, na dalili au ushahidi wa kuabudu kwao manabii ni kauli yake Ta'ala aliposema, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, kumbuka atakaposema Allah kumwambia Isa mwana wa Maryam, a anta, hivi wewe, Qulta linnas, uliwaambia watu, ittakhidhuni, nifanyeni mimi, wa ummiya, ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llah, nifanyeni mimi na mama yangu ni waabudiwa wawili kinyume na Allah. Wewe Isa ndio uliwaambia watu wafanye hivyo, kwamba mimi na mama yangu mtuabudu kinyume cha Allah. Qala subhanak, Isa atasema kutakasika na makosa ni kwako, kutakasika na upungufu ni kwako. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, haiwi kwangu mimi, haifai kwangu mimi kusema lile ambalo sina haki nalo, kwangu mimi si haki. Ma laysa li bihaqi, lile ambalo kwangu si haki, mimi sina haki ya kuabudiwa. In kuntu qultuhu faqad alimta, ikiwa mimi nimesema, ewe Allah umelijua hilo. Taalamu ma fi nafsi, kwa sababu ewe Allah unayajua yaliyomo katika nafsi yangu. Wala a'lamu ma fi nafsik, wala mimi sijui yaliyomo katika nafsi yako. Mimi sijui yale ulikuwa unayajua wewe, mimi sijui, lakini wewe wajua zaidi katika yaliyomo katika nafsi yangu. Kwa hiyo ikiwa mimi nimesema, basi Allah wewe wajua, kwa maana kwamba mimi sikusema na wewe Allah tabaraka wa taala wajua, kwa sababu wayajua yaliyomo katika nafsi yangu. Wala a'lamu ma fi nafsik, na wala mimi siyajui yaliyomo katika nafsi yako. Innaka anta allamul ghuyub, kwa hakika wewe Allah ni mjuzi mno wa mambo ya ghaibu. Lini atasema maneno haya? Tumesema imetumika fi'lu madhi, lakini atasema, sio? Kwa sababu Allah anasema wa yauma yajma'u Allahu ar-rusul, kumbuka siku ambayo Allah atawakusanya mitume. Fayaqulu madha ujibtum, hili ni swali wataulizwa mitume, wataulizwa mmeitikiwaje? Qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub, watasema sisi hatuna elimu, hatujui hilo, lakini wewe ndiye mjuzi wa mambo ya ghaibu. Ndio idh qala Allahu ya Isa, kumbuka atakaposema Allah kumwambia Isa, ewe Isa ibna Maryam, mwana wa Maryam, udhkur ni'mati alayka wa ala walidatika, mpaka mwisho, mpaka akafika kusema aya zikaendelea mpaka kufikia kusema Allah tabaraka wa taala, zile aya za Maida na nini zikaja, kisha baadaye ndio akamwambia Allah tabaraka wa taala, wa idh qala Allahu ya Isa ibna Maryam a anta qulta linnasi ittakhidhuni ilahaini min duni llah qala subhanak ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni llah qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in qultu qultuhu faqad alimtah ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum, aya inaendelea hivi, aya nyingine, mimi sikuwaambia wao illa ma amartani bih, isipokuwa kile ulichoniamrisha mimi, ani'budu llaha rabbi wa rabbakum, ani'budu llaha rabbi wa rabbakum, kwamba muabuduni Allah ambaye ndiye Mola wangu mimi na Mola wenu nyinyi. Wa kunta alayhim shahidan, wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim, na mimi nilikuwa hadhir, nilikuwa shahidi kwa wao pale nilipokuwa kwao, nilipokuwa hai nilikuwa nikilishuhudia hili. Falamma tawaffaitani, wewe uliponinyanyua mimi, kunta anta raqiba alaihim, wewe ndio ulikuwa mwangalizi juu yao. Wa anta ala kulli shay'in shahid, na wewe kwa kila kitu ni shahidi. In tuadhibuhum fa innahum ibaduk, ukiwaadhibu hawa basi hawa ni waja wako, mimi sina dakhali yoyote, siwezi kukuzuia, hawa ni waja wako. Wa in taghfir lahum fa innaka anta al-azizul hakim, na ukiwasamehe kwa hakika wewe ni mwenye kushinda, mwenye hikma. Si kwa maana utakuwa umewasamehe kwa sababu huna uwezo wa kuwaadhibu, la, wewe ni mwenye kushinda, una nguvu. Alhakimu, una hikma, unafanya unachokitaka kila kitu kwa hikma. Qala Allah, Allah anasema, atasema Allah, hadha yaumu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, hii ndiyo siku ambayo utawasaidia, utawafaa wanaosema kweli ukweli wao. Siku hii ya Kiyama ndiyo siku ambayo wale wanaosema kweli ukweli wao utawasaidia. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu Dhalika alfawzu alazim lillahi mulku as-samawati wal ard wama fihin wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa ushahidi wa kuonyesha kwamba kuna watu walikuwa wakiabudu anbiya, miongoni mwa manabii waliokuwa wakiabudiwa au mpaka sasa wanaoabudiwa ni Isa mwana wa Maryam. Wa dalilu as-salihin, ay wa dalilu ibadatihim lis-salihin qawluhu ta'ala, na dalili ya kuabudu kwao watu wema ni kauli yake Taala aliposema katika suratu Al-Isra, ulaika alladhina yad'un yabtaghuna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrab wayarjuna rahmatah wayakhafuna adhaba inna adhaba rabbika kana mahdhura. Anasema hao ndio, sema hao wewe, lakini haina haja wewe. Hao ndio wale ambao yad'un, wanaomba, yabtaghuna ila rabbihim alwasila, wanatafuta kwa Mola wao ukaribu, kwa sababu alwasila ni alqurba, ukaribu ule, alqurba inaitwa alwasila. Hao ndio wale ambao wanaomba, wanatafuta kwa Mola wao ukaribu. Ayuhum aqrab, ni lipi ambalo ni karibu zaidi la kuwakurubisha kwa Allah. Wayarjuna rahmata, na wanatarajia rehma zake. Wayakhafuna adhaba, na wanaogopa adhabu zake Allah tabaraka wa taala. Wayakhafuna adhaba, na wanaogopa adhabu zake. Inna adhaba rabbika kana mahdhura, kwa sababu adhabu za Mola wako ni zenye kutahadhariwa, si kitu cha mchezo. Aya hii ukitazama, utaangalia, ukitazama na aya iliyo kabla yake, qul ud'u alladhina za'amtum min duni fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwila, waambie waiteni wale ambao mlidai mkawa mnawaabudu, mnawadai kwamba ni waungu kinyume cha Allah. Qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi, sema Muhammad, waiteni wale ambao mlikuwa mkiwadai ni kuwa ni waungu kinyume chake Allah tabaraka wa taala. Kama nyinyi ni wa kweli, basi hebu waiteni hao waungu wenu mlikuwa mkiwaabudu. Fala yamlikuna kashfa dhurri ankum wala tahwila, hawataweza kuwaondosheeni madhara kwenu nyinyi wala kuyageuza madhara hayo. Hawana uwezo huo. Hao mlikuwa mnawaomba. Ulaika, hao mlikuwa mnawaomba, alladhina yad'un, ndio wale walikuwa ambao wanaomba, yabtaghuna ila rabbihim alwasila, wanatafuta kwa Mola wao ukaribu, ayyuhum aqrab, ni lipi la kuwakurubisha wao, wayarjuna rahmata, na wanatarajia rehma zake, wayakhafuna adhaba, na wanaogopa adhabu zake. Inna adhaba rabbika kana mahdhura, kwa sababu hakika adhabu ya Mola wako ni yenye kuogopewa. Sasa nyinyi mwawaomba, lakini wao wenyewe walikuwa wanafanya bidii ya kumwomba Allah tabaraka wa taala na wakimuogopa, alafu nyinyi hapo hapo mnakuja kuwaomba watu hao, kwa maana kwamba walikuwa wanawaomba qauman salihin. Naelewa hii? Kuna watu wanawaomba watu wema wawaondoshee madhara, wawaondoshee kadha, wawafanyie kadha. Ni watu wema, lakini sasa wao wanakwenda kuwaomba wao wakitarajia kwamba watapata ukaribu kwa Allah tabaraka wa taala. Allah anawakadhibisha, sema hawa hawataweza. Fala anasema Allah tabaraka wa taala, qul ud'u alladhina za'amtum min duni fala yamlikuna kashfa dhurri ankum wala tahwila, hawatamiliki, hawamiliki kuondosha madhara kwenu nyinyi. Mtaomba mtakapoomba, lakini hamtaitikiwa. Tayib. Na wadalilu alashjari walahjar, na ushahidi wa kuabudu kwao miti na mawe, kwamba kuna watu walikuwa wakiabudu miti na mawe. Qauluhu ta'ala, ni kauli yake Ta'ala aliposema, afara'aytum llata waluzza, nipe habari, mnaonaje kuhusu Lata na Uzza? Nipeni habari za Lata na Uzza. Wa manata thalithata al-ukhra, na manata watatu, yani manata aliye watatu mwingine.
Nipeni habari zao, vipi hawa? Allah tabaraka wa taala anawaelezea hawa, kwa maana kwamba hawa walikuwa wakiabudiwa na Manat. Nadhani tumeelezea habari zake katika darasa ya jana au darasa ya juzi, jana. Basi habari zake ni kama tulivyoeleza kuhusu Manata, kuna kuhusu Lata na Uzza na Manat. Tumesema Lat ilikuwa ni rajulun salih, katika baadhi ya kauli ni kwamba alikuwa akiwahudumia mahujaji kwa sababu yakitumia mawe yake kusaga asawiq, unga anausaga, alafu anawalisha mahujaji. Huyo Allat kana yalitu sawiq. Kwa hiyo alipofariki wakajenga nyumba kwenye kaburi yake, alafu wakateremsha mapazia, wakaweka mapazia pale mastara, ikawa wameamua kumwadhimisha kwa sababu ni mtu mwema kwao, ametoa mchango mkubwa katika jamii, ikaenda mpaka akafikia kuabudiwa. Na Uzza tumeelezea habari zake jana kwamba Uzza alikuwa ni shajara katika njia ya kwenda Sham, ni mti ambao ulikuwa ukiabudiwa pande za Sham huko njia ya kuelekea Asham, watu walikuwa wakiliabudu hilo sanamu, huo mti unaitwa Al-Uzza. Na ndani ya mti ule kulikuwa na shaitana. Kusema shaitana naeleweka maana yake nini? Uzza alikuwa ni shaitana, katika ule mti kulikuwa na shaitana, kwa maana shetani mwanamke alikuwepo pale. Kwa hiyo walipokuwa wakienda pale kwenda kutambika na kuomba huko Wadi Nakhla, njia ya kwenda Sham, saa nyingine wanasikia sauti inazungumza, maneno yanazunguka, yanasikika pale, wanaona mzee leo kakubali leo. Kwa kila anavyoabudiwa zaidi ndivyo anavyofanya vituko zaidi kwa watu, lakini ilikuwa ni sheitana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ibn Abbas kama anavyoeleza Ibn Hisham rahimahullahu ta'ala, anaelezea Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba huyu Uzza alikuwa ni sheitana, alijificha ndani ya mti. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoiteka Makka akamtuma Khalid bin al-Walid. Tulisema alikuwa na watu wangapi? 30 waliopanda farasi, wakienda mpaka pale Wadi Nakhla, sehemu njia ya kwenda Sham. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuna mti ukate, samura, kuna thalathi samurat. Samura kwa Kiswahili unaweza kuita mgunga, migunga ile miti ya miba. Ukiwa mkubwa una jina lake jingine, unasoma kwa dha kwa ha mwisho, lakini samura ni mgunga. Nani anajua migunga? Ni miti na miba mikali kama misumari miba yake. Sasa katika sehemu hiyo kuna miti mingi sana. Sasa Mtume swalla salam akamwambia ukifika pale ukate ile mti wa kwanza. Akaukata, akamwambia umeona nini? Akasema sijaona kitu. Akamwambia ukate na wa pili. Kauliza tena umeona nini? Akasema sikuona kitu. Akamwambia ukate na ule wa tatu. Alipoukata wa tatu ndio akatokea yule mwanamke sheitana akiwa yule tim amekenua meno yake, akawa anasema maneno haya: ya Uzza kufranik la subhanik laqad inni raaitu Allaha qad ahanak. Ya Uzza kufranik la kufranik la subhanik in raaitu Allaha qad ahanak, inni raaitu Allaha qad ahanak. Kisha akatoweka yule mwanamke na kauli kwamba alimpiga upanga katika kichwa chake akamsambaratisha, kisha akamuua yule ambaye alikuwa akiusimamia mzimu ule. Alikuwa anaitwa nani yule? Alikuwa anasimamia mzimu wa Uzza. Naye anajua jina lake. Kiambiwa mlete jina lake mtaleta. Ametajwa katika sira ya Ibn Hisham. Katika sira ya Ibn Hisham. Kitabu sira ya Ibn Hisham si kitabu kikubwa sana kama kina majalidi mingi.
Juzu 4. Sasa utakuta mijeledi miwili miwili, yani mijeledi miwili, juzu ya kwanza na mjeledi wa kwanza na juzu mbili na wa pili na juzu mbili. Sasa alipokuwa akilizungumzia tukio la baada ya Fathu Makka na kusambaratishwa mzimu wa Uzza na pamoja, mtu alikuwa jina lake tu nani ilikuwa akisimamia, Khalid bin Walid alimkata kichwa yule. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba watu walikuwa wakiabudu miti pia na mawe, kwa sababu ile jiwe ambalo ilikuwa yule bwana akisagia ile ule unga Lat, lile lilikuwa likiabudiwa na yeye mwenyewe akiabudiwa. Na baadhi ya ahlul ilm wanasema hakuna tofauti kwamba ilikuwa ni mtu na jiwe, walikuwa wakiabudu hadha wa hadha, kama vile katika mti ilikuwa wakiabudu yule na kiabudu shetani. Na bila shaka katika ibada kama hizo utakuta mashayatini wako mbele katika kuyapamba mambo hayo ili yanoge zaidi. Na maana tumesema asili yake kutokana na neno almannan, ilikuwa ni shaitan au ilikuwa ni sanamu, ilikuwa sehemu za Almushallal katika mji ambao unaitwa Alqudaid, mji uko baina Makka na Madina. Kabila la Khuzaa, Al-Aus wal-Khazraj walikuwa wakiadhimisha sanamu hili, na hapo ndipo walipokuwa kwenda kuhirimia wakati wakaenda haji Makka, hija zao za kijahilia za kishirikina, lakini walikuwa lazima wapite hapo Almushallal Qudaidi, hapo wafanye shiriki yao, alafu ndio wanakwenda Makka. Sasa na imeitwa Mannan, wanasema kutokana na neno Manat, kutokana na neno Mannan, na pia vile vile likathrati ma yumna indaha min ad-dima, ay likathrati ma yuraq indaha min ad-dima litabarruki biha, kwa ajili ya kutabaruku naye. Unafahamu? Kwa hiyo huu ni ushahidi wa kuabudiwa madha, ushahidi wa kuabudiwa al-ashjar wal-ahjar. Wa hadithu wa Abi Waqid al-Laythi radhiyallahu anhu, pia katika ushahidi mwingine ni hadithi ya Abi Waqid al-Laythi min Bani Layth ibn Bakr ibn Abd Manah. Walikuwa wakitumia, na mwingine aliuliza pia, kuna Waarabu walikuwa wakitumia Abdullah, hatujasikia wakitumia majina ya miungu. Walikuwa wakitumia, kuna watu wakiitwa Abdul Uzza, na huyu anaitwa babu yake tu huyu Abu Waqid al-Laythi, Abu Waqid al-Laythi ibn Bakri ibn Abd Manat, ibn Abd Manat ibn Ali ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrika mpaka kwa Mudhar. Huyu bwana aliwahi kuhudhuria vita vya Badri pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na alisilimu zamani. Na siku ya Fathu Makka Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa bendera ya Bani Laith. Tayib. Sasa Abu Waqid al-Laythi anasema, qala, anasema kharajna ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallama ila Hunaini, tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Hunain. Kuna kauli mbili kwamba huyu jamaa, huyu bwana alisilimu, sahaba huyu radhiallahu anhu alisilimu siku nyingi, na kuna kauli inasema kwamba alisilimu siku ya Fathu Makka kwenye maslamatul Fath, na kauli hii ndio ina nguvu. Anasema sisi tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Hunain. Hunain ni mji uko baina ya Makka na Taif, uko baina ya Makka na Taif, kuna mji unaitwa Hunain. Kwa hiyo anasema tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Hunain, wa nahnu hudathau ahdi bikufrin, wa nahnu hudathau ahdin bikufr, na hali ya kuwa sisi ni wageni, ni wapya kwa zama katika ukafiri, kwa maana sisi ni wageni katika Uislamu kutoka kwenye ukafiri, ndio tumesilimu juzi. Walilmushrikina sidra, na washirikina walikuwa na mkunazi wao. Mkunazi unafahamika eh? Sidratun ni mkunazi, unafahamika mkunazi, mti wa mkunazi. Katika baadhi ya miji hakuna mikunazi, lakini baadhi ya miji ipo, inaitwa sidra, na matunda yake inaitwa nabaq, kunazi zile. Sema lilmushrikina sidra, na washirikina wana mkunazi, yaakufuna indaha, Wanakaa kwenye mnazi huo, kwenye mkunazi huo, wanakaa kwa ajili ya ibada. Yaakufun, kwa maana wanakaa kwa ajili ya ibada kwenye mkunazi huo. Wayanutuna biha aslihatahum, na wanazitundika juu yake silaha zao. Wao wakishafika katika ule mkunazi wanakaa pale chini, kwa maana kama vile watambika, alafu zile silaha wanazitundika katika ule mkunazi. Mkunazi unakaa kama nini? Unaona kwamba kwa sababu mkunazi kuna labda ufanana na mnazi, ni jina tu mkunazi, lakini haufanani na mnazi. Kwa hiyo wanatundika silaha zao pale. Kwa hiyo wanazitundika, Wanazitundika wakitarajia baraka, kwamba zikikaa pale zinapata kama vile wanazichaji yani. Kwa hiyo zinakuwa kali zaidi na zinakuwa akipiga akosi. Kwa hiyo wanatabaruku pale, tukiweka hapa basi mapambano si mchezo. Kiwa inatusaidia kwa nini? Kwa nguvu za giza zilizopo hapo. Yaani kuna itikadi, si kwa maana wanatundika kwa sababu tumepumzika sasa hivi tuweke niweke mzigo wangu hapa. Wao wana itikadi fulani kwamba wakiweka hapo kuna mambo fulani ya maajabu yanajitokeza. Kwa hiyo walikuwa na mkunazi wao ambao wao wenyewe wanakaa pale kwa ajili ya ibada. Kadhalika vile vile wayanutuna, yanutu, nata yanutu, anata yunitu, kwa maana yaallaka yualliq, ametundika. Kwa nata yanutu, yanutuna biha aslihatahum ay yualliquna alaiha aslihatahum, kwa maana ya kwamba wanatundika juu yake silaha zao, wanaziweka pale. Yuqalu laha, mti huo mkunazi huo wanauita, huitwa dhatu anwat, ndio jina lake huo, ikawa jina lake wanaita dhatu anwat. Hiya shajaratun biainiha kanu yusammunaha bihadha lism, huo ni mti maalum kwa dhati yake ambao walikuwa wao wanauita kwa jina hili. Kwa mti unaitwa dhatu anwat kwa ajili ya kwamba ndio jina lako. Ukifika hapo wanatundika panga zao na wanakaa chini wakiabudu. Sasa anasema famararna bisidra, tukaupitia ule mkunazi. Faqulna, tukamwambia tukasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ij'al lana dhata anwatin kama lahum dhatu anwat, ewe mtume wa Allah, na sisi tuwekee dhatu anwati yetu kama vile wenzetu walivyokuwa na dhati anwati yao, na sisi tuwekee mti wa kutundika silaha zetu. Mfano wakawa na wao wanaomba dhat anwat, hawajui kwamba ile ni shirki. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akumalizia hapo shekhe, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hadithi inamalizia inasema, subhanallah hadha kama qala qaumu Musa. Haya asema subhanallah, haya ni kama walivyosema watu wa Musa. Watu wa Musa walisema nini? Wajawazna bibani Israila albahr, alafu atau ala qaumin yakufuna ala asnamin lahum. Allah anaelezea katika sura Al-A'raf, tukawavusha wana wa Israeli katika bahari, wakaenda upande wa pili, wakawapitia watu ambao walikuwa wamekaa wenyewe wakiabudu masanamu yao. Wakamwambiaje Musa? Ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Allahu almusta'an. Musa, na sisi tuwekee Mungu wa kumwabudu kama wenzetu wana miungu yao bwana. Sasa huyu aliwavusha huko baharini ilikuwa ni nani? Nyinyi mmevushwa sasa hivi, wanajainakum min ali fir'aun, sasa hivi mmevushwa kutoka baharini. Ni nani aliwavusha? Bani Israeli walikuwa na taabu sana. Kwa hiyo wasema tujalie basi na sisi tujalie Mungu wetu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia subhanallah, kutakasika na makosa ni kwa Allah. Hadha kama qala qaumu Musa li Musa, haya ni kama walivyosema watu wa Musa kumwambia Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha walladhi nafsi biyadi latarkabunna sunnata man kana qablakum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye mkono wake, mtazifuata nyendo za waliokuwa kabla yenu. Hadith akhrajahu Ahmad wa Abu Dauda, lakini At-Tayalisi, kwa sababu Abu Daudi wako wawili, Abu Daud As-Sijistani huyu mwenye Sunan, na kuna Abu Daud At-Tayalisi mwenye Musnad. Abu Daud At-Tayalisi alitangulia kidogo kuliko Abu Daud As-Sijistani rahmatullahi alayhi. Haya, kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akalisema hilo. Hadithi pia vile vile amepokea Tirmidhi. Al-Imam Tirmidhi alipoitaja akasema hadha hadithun hasanun sahihun wa Abu Waqid al-Laythi ismuhu al-Harith bin Auf ibn Bakr ibn Abd Manat. Sema hadithi hii ni hasan sahih, na huyu Abu Waqid al-Laythi jina lake anaitwa Al-Harith bin Auf radiyallahu anhu. Haya, kwa hiyo tulikuwa tumemaliza alqaida الثالثة. بعد الأذان تمalizia القاعدة الرابعة. نعم، وليؤذن المؤذن. الرابعة، قاعدة ya nne na ndio ya mwisho katika kitabu hiki. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: أن مشركي زماننا أغلظ شركا من الأولين، لأن الأولين يشركون في الرخاء ويخلصون في الشدة، ومشركو زماننا شركهم دائم في الرخاء والشدة. والدليل قوله تعالى: فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين، دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. الله أكبر، سبحان الله. طيب، anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, alqaida arrabia, qaida ya nne ni kwamba washirikina wa zama zetu aghladhu shirkan, ni wazito zaidi kwa shirki, shiriki yao ni nzito zaidi min alawwalin, kuliko wale wa mwanzo. Yani aghladhu kwa maana ashaddu shirkan, ni wenye shirki kubwa zaidi min alawwalin, kuliko wale wa mwanzo. Kwa nini? Kwa nini Sheikh anasema hivi? Anasema lianna alawwalin, kwa sababu wale wa mwanzo yushrikuna fi rakhai, walikuwa wanashirikisha katika wakati wa raha. Wanapokuwa katika neema na raha wanamshirikisha Allah. Wayukhlisuna fi shidda, na wanafanya ikhlasi katika wakati wa shidda, wakiwa katika matatizo kikweli kweli, sasa wametingwa, wanawakimbia wale waungu wao walikuwa wakiwaabudu, wanaelekea kwa Allah peke yake. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Taala aliposema, dalili ya kwamba wao walikuwa wanashirikisha katika wakati wa raha. Wa mushriku zamanina shirkuhum daimun, na washirikina wa zama zetu shiriki yao ni yenye kuendelea, fi rakhai washidda, katika wakati wa raha na shida. Kwa hiyo ndio hoja aliyoitoa kwamba washirikina katika zama hizo walikuwa wanamshirikisha Allah katika wakati wa raha, lakini akishakuwa katika shida zimemkaba kisawasawa, anawatupilia mbali wengine wote wale, anawaweka pembeni, anakwenda kwa Allah tabaraka wa taala peke yake. Ambapo katika zama zetu, katika zama zake Shekhe anaposema, na pia katika zama zetu, shirki yao washirikina ni daim, akiwa katika raha na shida. Akatoa ushahidi wa kuthibitisha hilo, wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Taala aliposema, fa idha rakibu fil fulki Wanapopanda katika mitumbwi, tumbwi inaeleweka, wanapopanda katika majahazi. Fa idha rakibu fil fulki, wanapopanda katika majahazi, da'au llaha mukhlisina lahu ddin, wanamuomba Allah hali ya kumtakasia yeye dini. Wanapokuwa baharini, maana bahari si mchezo. Sasa wakishaingia baharini wanakuwa na adabu, maana ni shida mpaka kuvuka ni kazi. Sasa wanafanya ikhlasi katika ibada, wajua tukileta mchezo tutaangamia. Da'au llaha mukhlisina lahu ddin, kwa hiyo wanamuomba Allah tabaraka wa taala hali ya kumtakasia yeye dini. Falamma najjahum ila albar, anapokuwa pale anapokuwa amewaokoa wao kwenda bara, sasa washavuka wako nchi kavu. Idha hum yushrikun, ghafla utawaona wao wanashirikisha. Idha hum yushrikun, mara au ghafla utawaona wao wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala. Katika Suratul Nahl Allah tabaraka wa taala pia amelitaja katika aya nyingine, anasema wama bikum min ni'matin famin Allah, na yoyote mliokuwa nayo nyinyi katika neema yatoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Thumma idha massakum ad-durr fa ilayhi taj'arun, kisha inapokuwa imewapateni nyinyi dhara, limewapateni nyinyi, yamewapateni nyinyi madhara, mara ghafla mnakimbia kwake. Thumma idha kashafa ad-durra ankum idha fariqun minkum birabbihim yushrikun, kisha Allah tabaraka wa taala akishawaondoshia madhara kundi miongoni mwenu nyinyi, utaona ghafla wanashirikisha. Liyakfuru bima atainahum, ili wapate kukufuru vile ambavyo tumewapa. Anasema pia vile vile Allah tabaraka wa taala anaelezea hali zao wanapokuwa baharini katika suratu Yunus aya 22 mpaka 23. Yunus 22 mpaka 23 anasema hatta idha kuntum fil fulk, mpaka pale mnapokuwa katika majahazi. Wajaraina bihim birihin tayyiba, na yakawapitisha kwa upepo mzuri. Wafarihu biha, wanafurahia. Jaatha rihun asif, mara unakuja upepo mkali. Wajaahum almawju min kulli makan, na yanawajia wao mawimbi kutoka kila upande. Wadhannu annahum uhita bihim, na wakawa wanadhani au wanayaqini ya kwamba wao tayari washazungukwa. Daau llaha mukhlisina lahu ddin, wanamuomba Allah hali ya kumtakasia yeye dini. La in anjaitana min hadhihi, kama Allah utatuokoa katika jambo hili, lanakunanna min ashakirin, wanasema tutakuwa ni katika wenye kushukuru. Falamma anjahum, pale ghafla anapokuwa amewaokoa wao, au falamma anjahum, wakati anapowaokoa wao sasa, idha hum yabghuna fil ardi bighairi lhaqi, utaona ghafla wanafanya dhulma, wanafanya uasi katika ardhi pasi na haki. Unaona kaida yao ilivyo, wanapokuwa baharini ikawa majahazi wajaraina birihin tayyiba, yakawa yanawapeleka kwa upepo mzuri, majahazi yanakwenda tu. Unaona ngarawa kama ni tanga lile limenyooka, upepo unakwenda tu, wanafurahi kabisa, wengine wakipiga makofi na wakishangilia, kwa sababu katika tabia zao, katika ibada zao wanatumia mukaa, kupiga mukaa. Mukaa ni nini? Vikorombwe, sio? Na tasdia na kupiga makofi, ndio katika ibada zao wanafanya namna hiyo. Kwa hiyo wanashangilia kabisa. Wafarihu biha jaatha rihun asif, na wakawa wamefurahi kwa hilo, mara unawajia wao upepo mkali sasa. Wajaahum lmauju min kulli makan, na mara utaona mawimbi yamewajia kutoka kila upande, mawimbi yamekuwa makubwa sasa, bahari imechafuka. Wadhannu annahum uhita bihim, na wakadhani wakayakini kwamba sasa washazungukwa, hawana pa kukimbilia. Daau llaha mukhlisina lahu ddin, wanamuomba Allah hali ya kumtakasia yeye dini kwa unyenyekevu kabisa. Ya Rabbi, wanasema maneno haya, la in anjaitana min hadhihi lanakunanna min ashakirin, Allah ukituokoa katika hili Sisi tutakuwa ni wenye kushukuru, ya Allah tuokoe sisi. Wanaomba kwa ilhah na tadharru na khashya, wakitaraji kwamba Allah atawasamehe, atawaondoshea uzito ule. Falamma anjahum, anapokuwa ameshawaokoa, idha hum yabghuna fil ard, ghafla utawaona wanafanya baghi, wanafanya dhulma na uasi katika ardh, bighairi alhaq, pasi na haki. Pengine wakaambia sasa bwana, itabidi ukatoe kafara kwenye sanamu fulani, ukachinje bwana. Kwani ile sanamu ndio ilikuokoa wewe? Ulimuomba Allah peke yake. Hii ni baghi katika ardhi. Allahu akbar. Kadhalika asema Allah, wa idha ghashiyahum almawju wa idha ghashiyahum mawjun kadhulal da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, inapowafunika wao mawingu mawimbi kama vile mawingu, wimbi kubwa limekuja kama wingu. Da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, wanamuomba Allah hali ya kumtakasia yeye dini. Falamma najjahum ila albar, anapokuwa amewaokoa wao kwenda nchi kavu. Faminhum muqtasidun wama yajhadu biayatina illa kullu khattarin kafur. Utaona wengine hufanya kati na kati, lakini hazipingi aya zetu isipokuwa yule mwenye kutakabari, mwenye kukufuru, kumkufuru Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kwamba washirikina katika zama hizo ilipokuwa ikiteremka Qur'ani, walikuwa wanapokuwa katika mambo ya shida yamewatinga, wanasahau waungu wao, wanawasahau waungu wao walikuwa wakiabudu, kama ni mungu wa tende, mungu wa mawe na wengineo, wanawasahau, wanamkimbilia Allah tabaraka wa taala. Ndio maana pia Allah akasema katika suratul Isra, wa idha massakum dhurru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah, dhalla man tad'una illa iyyah, inapokuwa yamewapateni nyinyi madhara baharini, wanawapotea wale ambao walikuwa mkiwaomba kinyume cha Allah tabaraka wa taala, isipokuwa yeye tu. Yani unasahau kama ulikuwa na sanamu lako kule nyumbani ukiliabudu, kuna zindiko umeliweka kule, sijui kuna tambiko la nini, yote unasahau. Unamkumbuka nani? Anamkumbuka Allah peke yake. Wa idha massakum dhurru, wa idha massakum dhurru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah, inapowapateni nyinyi madhara baharini, wanawapotea wale ambao walikuwa mkiwaabudu kinyume cha Allah isipokuwa yeye tu. Falamma najjakum ila albarri aradtum wa kana alinsanu kafura, alipowaokoeni nyinyi kuwapeleka bara, sasa nchi kavu, mara mnaanza kukengeuka, mnampuuza Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika mwanadamu ni kafiri mno. Allah tabaraka wa taala anasema maneno hayo, falamma najjakum ila albarri a'radtum wa kana alinsanu kafura, anapokuwa ameshawaokoeni kuwapeleka katika nchi kavu, ndio mnampuuza Allah na kumpa mgongo, sasa mnafanya mtakavyo. Kwa hakika mwanadamu ni kafiri mno, yani kafir. Aradtum ay nasitum ma araftum min tauhidihi wa a'radtum an ibadatihi wa a'radtum an du'aihi wahdahu la sharika lahu wa kana al-insanu kafura, ay sajiyatuhu hadha yansa an-ni'am wa yajhaduha illa man asama Allah. Haya ni maneno kwenye tafsiri ya Ibn Kathir rahimahullah ta'ala. Aradtum, kwa maana mnasahau kile mlichokuwa mnakijua katika kumpwekesha Allah na mnapuuza ibada zake na kumuomba yeye peke yake subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu, kwa hakika mwanadamu ni mwenye kukufuru, kwamba hii ndiyo tabia yake, anasahau neema na kuzikanusha neema, isipokuwa wale ambao Allah tabaraka wa taala amewakinga na hilo. Katika zama za sasa watu wakawa katika bahari na bahari imechafuka, wengine wakaanza kuomba ya Rasulullah, wanamuomba nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Sayyid Abdul Qadir. Kila mmoja aita anayemwamini kwamba atamuokoa, mwingine atamwita shekhe wake, mwingine ya wali ya fulani ya fulani. Washirikina wa zamani walikuwa hawafanyi hivyo. Inapotokea zama kama hiyo, wao wanakwenda kwa Allah, wengine wote wanawaruka, hawataki tena. Kwa sasa hivi mtu akafanya hivyo, akaita asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, akamlingania asiyekuwa Allah mtetee. Akishatoka kwenye balaa lile tena anakwenda kutambika. Maana katika misukosuko sasa itabidi ifanyike tambiko la mwaka.
Sababu haya ni matatizo, mabalaa yametuandama. Sasa kwa hiyo msimshukuru yule ambaye amekuokoeni katika hali hizo. Tammat tamat. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Nasallallahu رب العرش العظيم أن يجعلنا ممن إذا أعطي شكر، وإذا ابتلي صبر، وإذا أذنب استغفر، لأن هذه الثلاث عنوان السعادة. نسأل الله أن يجعلنا ممن إذا أعطي شكر، وإذا ابتلي صبر، وإذا أذنب استغفر. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. إن شاء الله katika darasa inayokuja tutataja baadhi ya shubuhati chache na kuzijibu, lakini kitabu kikimeisha. Wa ahsan lakum an tuarikhu tarikha ikmali hadha alkitab au hadhihi risala, tutaandika tarehe ya kumaliza risala hii. Sasa tutaangalia kwa sababu katika kuna rasaili nyingi za Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, kuna masaili jahiliya, kuna usul iman, kuna kashfu shubuhat na kuna kitabu tauhid. Lakini katika tasalsul, kitabu usulu sita ni kitabu kinachozungumzia manhaji ya Ahlusunnah wal Jamaa, hakikuzama sana katika masala ya tauhid wal ibada, kinazungumzia masala ya ulat na mengineyo na mengineyo. Ina haja ya kusomeshwa, lakini sisi tukapata zile tasalsul za masaili ya ibadat. Kwa tutaangalia ni bora badala ya kuchukua usuli sita tukachukua masaili jahiliya, kirefu kidogo kitabu hiki, si kidogo. Alafu baada ya masaili jahiliya tukachukua kitabu tauhid, kwa sababu hatuwezi kutanguliza kashfu shubuhat. Ahlul ilmi wananasihi na kutoa ushauri kwamba kashfu shubuhat ije baada ya kitabu tauhid. Kashfu shubuhat inakuja baada ya kitabu tauhid. Hivi ndivyo wanavyoshauri ahlul ilmi katika tasalsul ya usomaji. Na mara nyingi kama watu hawakusoma kwa ahlul ilm au kusoma kwa watu waliosoma kwa ahlul ilm, wanakuwa na irtibak katika masala ya tasalsul ya vitabu vya ilm. Kuna masala ya takdimu ma huwa haquhu at-ta'khir, kutanguliza vile ambavyo vitakiwa vicheleweshwe na kuvichelewesha ambavyo vitakiwa vitangulizwe. Sasa sisi tushaamua kwamba sasa hivi tunakwenda kusoma vitabu vya aqida na tuna vitabu karibu 30 katika vitabu vya aqida, kwa hiyo itabidi tufuate tasalsul, na si kama usomaji wa zamani. Tutakuwa na tasalsul ya vitabu tadarruj, kutoka hiki na kuja hiki, kutoka hiki, kwa vile inavyoshauriwa. Kwa hiyo biidhnillah, badala ya kuchukua usulu sita itabidi tuchukue masailu jahiliya, alafu tutakuja kitabu tauhid, alafu ndio tutachukua kashfu shubuhat. Hii usuli sita tutakuja kuweka mara nyingine katika darasa nyingine. Lakini pia kitu kingine ambacho cha kuzingatia, je, tuendelee na utaratibu huu na darasa nyingine za baada al-maghrib ziwe ni mulgha kwanza au la? Katika hilo tuna
Nilikuwa naona ziendelee mpaka baada ya Dhulhijja.
lakini kuna Bulughul Marami, kuna tafsiri ya Qur'ani. Na ushauri gani bwana? Nisimame kwanza hizo. Naam.
Mimi rai yangu tungeendelea mpaka Dhulhijja ipite, itakuwa sita ya Dhulhijja ipite.
Kwa nini Dhulhijja?
Naam,
Kwa nini mpaka Dhulhijja ipite?
kwa tumepata wasa wa kukamilisha kitabu kimoja cha darasa.
Kukamilisha?
Kitabu kimoja hicho ambacho tutakianza kwa sasa hivi, baada ya hapo inabidi ianze kama kawaida.
Abul Ali wasemaje? Abul Ali wasemaje?
Rai yangu naona tuendelee na tauhidi mpaka Dhulhijja ndio.
Kwa mlipanga ni? Wana wanasema tunaafikiana tu.
Mara wanasema siku ile watu walipokwenda kwenye Daru Nadwa, ikawa ni Makuraishi washapanga, walikuwa wanamjadili Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wamekaa huko kazungumza, lakini ilikuwa Abu Lahab, Abu Jahali hawajamshirikisha. Kwa wakapanga mambo yao, wakaona sasa bwana, ile lauha pale tukainyofoe pale kwenye Kaaba, tufanye takhfifu, mara huyu mwenetu, mara hivi na hivi. Sasa kikao kilipofukaliwa, haya tena rai zenu Makuraishi, kila mmoja toa rai, mimi naona kwamba tumsamee bwana, mfano mnyosha kidole, na wewe sasa mimi pia naona watu ungemsamee tu hivyo hivyo. Kila msimama Abu Jahl anasema hadha al-amru qudiya min al-layl, ili jambo lishaisha tangu jana usiku, tunachezeana tu hapa. Ulikuwa ni mtu ana maarifa katika mambo. Kwa hiyo mara nyingine zikatokea muwafaka watu wakafikiana, lakini mara nyingine watu hupanga. Lakini mashaallah, hii ni katika ajaibul muwafaqat. Darasa za akida zina faida walillahi alhamdu, na zina nafasi kubwa sana, na vitabu hivi vina faida kama watu watavisoma kwa faida. Kwa mimi natarajia kwenu kwamba mtavipatiliza vitabu hivi, na isiwe masala ya kubwaga hiki mara tumebwaga hiki. Hiki kitabu cha pili kimeisha tangu tumeanza darasa zetu hizi, lakini isiwe ni masala tutasoma na kumaliza vitabu. Hiyo ni masala ya kuelewa na ufahamu na udhibiti, watu wadhibiti tunachokisoma, na kubwa zaidi wewe mwenyewe umeelewa na uwe na uwezo wa kumuelewesha mtu mwingine kwa kusomesha, kwa sababu elimu inakwenda kwa kurithishana na elimu inakwenda kwa kusomeshana, ndio ndivyo inavyorithiwa. Kwa lazima upatilize kile unachokisoma ili wanufaishe wale ambao watakuja kusoma baadaye kwako. Basi kwa ushauri huo inshallah tutaendelea na durusi hizi mpaka itakapofika Dhulhijja. Kwa tukitoka hapa tutakuja kwenye kitabu Masail Aljahiliya, alafu tutaangalia ikiwezekana kitabu Tauhid. Nitawaambia ima kitabu Tauhid au Usul al-Iman, lakini Usul al-Iman kidogo pia kimekwenda katika masaili ya asma wa sifat na mambo ya iman. Kwa hiyo tutaangalia tauhid al-ibada kwanza, na kitabu Tauhid, alafu kuna shubuhat. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab baada ya kuandika rasaili hizi kuna watu walileta maneno, kwa hiyo akaweka risala maalum ya kashfu shubuhat, kuondosha zile shubha zao ambazo wanazileta wao. Baada ya hapo tutaangalia usul iman na vitabu vinginevyo, kisha tutaangalia vitabu vya aimma kama usul sunna Imam Ahmad na aqidatu Raziyain na vinginevyo biidhnillah. Wallahu a'lam. Kwa rai nyingine imekuja hapa, ameandika anasema rai yangu tuendelee mpaka viishe hivyo vyote 30. Na wote tumia miaka mingapi hapa? Vitaisha hivyo, lakini fanyeni subra tu. Vitaisha, lakini fanyeni subra. Kila kwenye kusoma kwa miezi 6 hutaweza kudiriki. Hapo kwenye swali sema sijaelewa ayuhum aqrab. Ayu ha اسم موصول شيء بمعنى ماذا؟ بمعنى الذي. أي كما وأعربت ما لم تضف وصدر وصلها ضمير الحذف. Ibn Malik anasema hivyo. Kwa hiyo ayu hii ni kama ma vile. Ayun kama, ayu ni kama ma, kwa kuwa ni ismu mausula, ismu mausul, na inairibiwa i'rab muda wa kuwa haijadhifishwa. Fa u'ribat ma lam tudaf. Maajabu kabisa. Ikidhifishwa inakuwa ni mabni, na kama haikudhifishwa inakuwa ni mu'rab. Kwa ikidhifishwa inakuwa ni mabni. Kwa hiyo tunasema jaa ayyuhum aqrab, raaitu ayyuhum aqrab, marartu bi ayyuhum aqrab. Hivyo hivyo ibadiliki. Wa u'ribat ma lam tudaf wa sadru wasliha dhamirun inhadaf. Kwa hiyo hapa imekuja ulaika alladhina yad'un yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab wayarjuna rahmatahu wayakhafuna adhabahu inna adhaba rabbika kana mahdhura. Hakika wao hao ndio wale ambao, sikiliza tarjama, hao ndio wale ambao ulaika alladhina, hao ndio wale ambao yad'un, wanaomba, wanamuomba Allah tabaraka wa taala, yabtaghuna ila rabbihim alwasila, na wanatafuta kwa Mola wao ukaribu. Lipi lile ambalo litawakurubisha zaidi? Ayyuhum aqrab, lile ambalo litawakurubisha zaidi wao kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa watafuta lile ambalo, jambo gani, jambo ambalo litakuwa ni karibu zaidi la kuwakurubisha wao na Allah tabaraka wa taala. Ndio maana ayyuhum aqrab, alladhi huwa aqrab, ndio takdiri yake, alladhi huwa aqrab. Wa sadru wasliha dhamirun inhadhaf. Na ile sadri, kuna ajzi na sadri, sio? Ile sadri ya sila yake ilikuwa ni dhamiri iliondoshwa, takdiri yake ni huwa. Ayyuhum ashaddu ala arrahmani itiya, ay alladhi huwa ashaddu ala arrahmani itiya. Ndio maana hiyo, wallahu a'lam. Tumalize. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.